Alexander TV for professional update.
Ibane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya screen za Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo kistuka mfupa una. Na leo hapa ni moja kati ya siku ambazo tunakwenda kutembelea familia ambazo zimefiwa na ndugu zao. Na hapa kuna msaada ambao umetumwa na ndugu zetu kutoka Marekani ambao tunaweza tukasema ni kama vile rambirambi, mkono wa pole. Na hapa kuna baadhi ya watu ambao wamejitolea, ambao wa kwanza kabisa anaitwa kama Sandra, anajulikana kama Mama President. Hapa pako Mary ambaye ni Vice President, na hapa pako Louise ambaye ni mchungazina. Hapa pia namuona kuna bimdada ambaye anajulikana kama Kindani ambaye ni mshauri, na hapa kuna Nyazo ambaye ni mwandishi na meneja, au sio? Na hapa pia naona kuna Shimene naye pia ni mshauri. Lakini pia wameshirikiana na baadhi ya ndugu zetu ambao pia wako kule Marekani, ambaye mmoja wapo anajulikana kama Kesia, kuna Nyasa Sadiki, kuna Fatuma Louise, kuna Dolphine, kuna Antoinette, au sio? Kuna Apolina, ya kuna Da Celestine, kuna Mama Fideli, kuna Ongwa, kuna Eto, kuna Ari. Hii ni ya Hawarite. Hii ni Anuarite hii, au sio? Anuarite, yes of course. Hapa pana Rusia, pana Da Jacqueline, pana Damere, pana Datosha, Francine Ndani pamoja na Shimine, na wa mwisho kabisa ni Dada Machozi. Hawa hapa ni watu ambao wamewasilisha mzigo wao kwa familia nne ambazo zimefiwa na ndugu zetu, na sisi kama Alexander TV Online tumeamua tushirikiane nao kwa pamoja ili kuwakilisha misaada hiyo hapo kwa ndugu zetu ambao wamefiwa na ndugu zao. Director Pichen, twenzetu. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo ukistuka mfupa una. Na hapa nipo pande za kijiji cha Betrwa. Tumekuja kuitembelea familia ya kaka yetu Oredi ambaye alifariki dunia kwa ajali ya bodaboda, na sisi kama Alexander TV Online tukiwa tukishirikiana pamoja na baadhi ya mamdada ambao wako mambele ambao wanatokea kwenye kijiji hapa cha Betrwa, tumeamua tuje tuitembelee familia hii hapa na kuja kuwapa mkono wa pole. Lakini pia tunahitaji tupige mastori na mama mtu ambaye ni mama yake na kaka yetu Oredi ambaye alituacha. Ya. Jambo jambo mama.
Jambo,
Unaendelea?
afadhali kidogo,
Ndio. Poleni sana.
tumeshapoa.
Ndio. Ya kwanza tungetamani tujue maisha ya kiufupi ya kaka yetu Oredi.
Ameacha watoto wawili, watatu, na mke mjamzito.
Ameacha watoto watatu. Poleni sana.
Tumeshapoa.
Ndio. Ya sisi kama Alexander TV tukiwa tumeshirikiana na moja kati ya wadada ambao wanapatikana huko Marekani ambao walitokea kwenye kijiji hapa cha Betrwa na wakafanikiwa kwenda Marekani. Wametuma kidogo yao, tunaona tukasema ni kama vile rambirambi na mkono wa pole kwa nyinyi familia ambao umepatwa na msiba huu hapa.
Ndio, asante, nashukuru.
Ndio. Basi ningeomba Director Zege ungekuja uwakilishe kidogo ambayo imetumwa kwa sababu ya kuja kuipa pole familia yetu ambayo imepotolewa na kaka yetu ambaye anajulikana kama Oredi ambaye alifariki kwa ajali ya pikipiki. Ya. Inakuwaje Zege?
Fresh brother.
Unaendeleaje?
Ah, niko poa.
Wazima lakini.
Gada na bless kaka.
Ya. Tungetamani uwakilishe mzigo ambao umetumwa na dada zetu kumfikia mama yetu ambaye amepotelewa na mwanae.
Ah, poa poa brother. Ndio niko hapa nimekuja kuwakilisha mzigo hapa. Matonga mbonga hesabu kwanza. 9,
100,000.
10. 100,000 brother.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
200,000 hizo.
200,000 kaka.
Ndio. Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa wale ambao wamejitolea misaada?
Amete. Ah, kwanza naweza nikaongea kwa Mungu awabariki sana na Mungu kama na huu kulipotoka hiki kuongezeke na kingine kabisa brother.
Ndio. Ya. Basi nikija kwa upande wa mama yangu hapa, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na msaada huu hapa ambao umetumiwa na dada zetu ambao wako huko Marekani?
Ndio ambacho naweza kuongea, nashukuru sana na Mungu awabariki, Awazidishie ambao kwa kazi ambazo wanazifanya.
Ndio.
Hizo ndo naweza kuwapa shukurani sana.
Okay.
Mungu awape moyo kama huo. Azidi kuwa anatusaidia sisi ambao tunapata na shida.
Ndio.
Hiyo nawapa shukurani, Mungu awabariki sana.
Sawa sawa.
Na waongezee siku ziwe nyingi.
Ndio. Na pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Yeah.
Nashukuru sana sana.
Sawa sawa. Ya, kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mama yetu ameshukuru kwa kile ambacho dada zetu wamejitolea, kwa sababu ya tunaweza tukasema ni kama vile rambirambi na ni kama vile mkono wa pole kwa kumpa pole mama yetu kwa kupotelewa na mwanaye ambaye anajulikana kama Oredi, ambaye alifariki kwa ajali ya bodaboda. Mimi naitwa Esmakano, pande shabu pande chuma, ukistuka mfupa una. Director Pichen, twende zetu tukatoe msaada sehemu nyingine. Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, tumewasili hapa nyumbani ambako ni familia ambayo inatokea kaka yetu anajulikana kama Mbelechi, ambaye Mbelechi Jacques, ya, ni kijana ambaye alituacha kwa ajali ya bodaboda, lakini tumewasili hapa kwa sababu ya kuja kuleta msaada ambao umeagizwa na ndugu zetu kutokea huko nje. Jambo mama. Jambo.
Jambo baba, habari gani?
Nzuri. Pole sana mama.
Tumeshapoa, karibu tena.
Ndio. Ya, yeye alijulikana kama Mbelechi Jacques.
Mimi ndo mama yake Mbelechi Jacques, naitiwa Machozi Maua.
Ndio.
Mbelechi ndo mtoto wangu wa tatu. Ila yeye aliachaga watoto tatu na wake mbili.
Wake mbili.
Ndo yeye aliachaga.
Poleni sana mamangu.
Tumeshapoa baba.
Ndio. Ya, na sisi kama Alexander TV tumewasili hapa kwa sababu ya kuleta msaada. Kwa hiyo labda hatuwezi kuwa wazungumzaji sana, maana pia naona hali yako haiko vizuri. Pole sana mamangu. Ningemwomba Director Zege uje ili kuja kuwakilisha msaada ambao umeagizwa na ndugu zetu ili kuja kumpa mama yetu hapa. Ya. Salama Zege.
Asalamu.
Ndio. Ya, mzigo hapo tayari umeshawasili, na labda una chochote ambacho unaweza kuzungumza mamangu kuhusiana na wale ambao wamejitolea. Tunaweza tukasema hii hapa ni kama rambirambi au mkono wa pole ambao ndugu zetu ambao wako nje wamejitolea kwa sababu ya kuja kukabidhi.
Sawa, na mimi nimeshukuru kwenye msaada wenye mlitoa kwa kifo ya Mbelechi Jacques. Sina ingine ya kusema, nimeshukuru tu.
Nashukuru tu. Ndio, poleni sana pia kwa kuachika mtoto wako kuacha.
Sawa sawa.
Ndio. Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, siku zote tunasema kutoa ni moyo na wala sio tajiri. Kile ambacho tumeagizwa na ndugu zetu ambao wako nje tayari tumekiwakilisha kwenye familia ya ndugu yetu ambaye anajulikana kama Mbelechi Jacques, kijana ambaye alifariki kwa ajali ya bodaboda. Tusiwe wazungumzaji sana, ningeomba Director Pichen tuelekee eneo lingine ili kwenda kuwakilisha msaada mwingine ambao umetumwa na ndugu zetu. Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, tumewasili pia kuja kutembelea moja kati ya familia ambazo pia ilipotelewa na mama yao, ambaye mama huyo hapa alikuwa anajulikana kama Mama Ushindi, na hapa tuko na mwelekazi wake, tunaweza kusema ni mtoto wake pia vile vile. Tunakuja kupiga naye mastori na kuja kuwakilisha kile ambacho tumepewa na watu wa Marekani ili tuje tuwakilishe kwenye familia hizi hapa. Jambo.
Jambo.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, tuko afadhali.
Ndio. Ndio. Familia ikoje?
Iko sawa.
Ndio.
Ndio.
Ya, labda tungetamani kujua majina ya mama yetu, maana wengi walikuwa wanamfahamu kama jina maarufu Mama Ushindi. Labda wewe kama mwelekazi wake unaweza kuwa unajua majina yake, alikuwa anaitwa nani?
Kwa jina alikuwa anaitwa Charlotte Viki, ndo jina yake.
Jina lake
Ndo jina zake mbili hizo ambazo alikuwa nazo.
alikuwa nazo.
Ndio.
Ya, poleni sana na msiba.
Asante.
Ya, labda tungetamani kujua mama yetu yeye aliacha watoto wangapi?
Aliacha watoto wanne, alizaa watoto 6, wawili wiko kwenye udongo na wanne ndo wiko hai.
Wajukuu na
Wajukuu ni 11.
11.
Ndio.
Ya, poleni sana.
Asante.
Ndio, sisi hatuwezi kuwa waongeaji sana, ila ningehitaji Director Zege ungewasili ili kuja kuleta mzigo ambao tumeagizwa na dada zetu ili tukabidhi familia. Tunaweza tukasema hii ambayo tunaleta hapa ni kama rambirambi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba hii hapa ni sawa na mkono wa pole. Dada zetu wanatoa pole kwa hizi familia ambazo wamepotelewa ndugu yao. Director Zege ungewasili uje kuwakilisha. Ya, vipi hali kwanza?
Fresh brother.
Unaendeleaje?
Ah, niko poa.
Ya, naona umewasili tena.
Ah, kaka kama kawaida.
Ndio.
Ah.
Ya, tungeomba tusiwe waongeaji sana maana sehemu ni nyingi za kuelekea. Tungeomba kile ambacho kimeagizwa na ndugu zetu, dada zetu, uweze kumpa mama yetu hapa kama rambirambi au tunaweza tukasema mkono wa pole baada ya wenyewe kupotelewa na mama yao.
Sasa sana hapa ni mwakilishaji, nimekuja tu kuwakilisha kidogo hichi hapa ambacho madada zetu alijikusanya kusanya, akaona wakumbuke ndugu zao ambao walipatwa na shida kama hivyo yani.
Ya.
Msaada wenyewe ndio huu hapa.
Kwa hiyo tungeomba upokee kwa mikono miwili. Ya, kama ambavyo unavyoona ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ya, msaada wetu tayari Director Zege amekuja kuwakilisha kwa mama yetu, na labda kwa wale ambao walijitolea msaada huu hapa, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Bo, nasema asante, Mungu awabariki, awazidishie nguvu na waendelee na hii roho ya upendo ambao wiko nayo, wasichoke.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Ya, poleni na nyie pia kwa kumpoteza mama.
Ndio, tunashukuru kwa hiyo kabisa. Mungu awabariki kwa wote.
Ndio.
Ndio.
Ya, kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, siku zote tunasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Big up sana kwenu ndugu zetu ambao mko huko manje na mnazidi kukumbuka familia ambazo mliziacha huku na zinapitia changamoto kubwa. Mojawapo kati ya familia ambazo zinapotelewa na ndugu zao, na tunashukuru sana kwa nyinyi ambao mnajitolea kuwasaidia. Na tusiwe waongeaji sana maana bado mchakato wetu hatujamaliza. Ningeomba Director Pichen tuongozane pamoja kuelekea sehemu nyingine ili kuzidi kuwakilisha misaada ambayo imetumwa kwa familia ambazo wamepotelewa na ndugu zao. Ya, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama ambavyo unavyoona Ismakani nimetoka kijiji cha Betrwa na hapa niko kwenye kijiji cha Detroit. Ya, nimekuja huku kufata moja kati ya familia ya ndugu yetu, familia ya dada yetu ambaye alituacha, ambaye alikuwa anajulikana kama Faila. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa soma darasa la 6 shuleni Amitie pale, na alifanikiwa kuacha mtoto mmoja wa kike, na hapa tumemfuata dada yake ili tuweze kuwakilisha kile ambacho tumeagizwa na ndugu zetu. Ya, ko lazima tulete kile ambacho tumetumwa. Ya, kwa dada.
Salama, tuko sawa, tunamshukuru Mungu.
Naendeleaje? Wazima. Nashukuru Mungu. Ya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Louis David, naishi kijiji cha Detroit 1-3.
Ndio. Ya, wewe ni ndugu yake na dada Faila.
Mimi ni dada yake.
Wewe ni dada yake. Ya, kwanza kwa sasa hivi hali ya mtoto wake inaendeleaje?
Ni afadhali, tunamshukuru Mungu kweli.
Ndio. Wewe ndio unaishi naye sasa hivi?
Amna, anaishi kule Dipacha.
Anaishi Dipacha. Na wazazi wewe? Ndio. Ya, sisi kama Alexander TV Online tumekuja kuwasilisha mzigo. Tunaweza tukasema kuwakilisha. Tunaweza tukasema ni kama rambirambi au mkono wa pole kwenu nyinyi familia ambao mmepotelewa na dada yetu ambaye anajulikana kama Faila, na kuna ndugu zetu ambao wanapatikana nchini Marekani wametuma mzigo wao ili tuweze kuwakilisha baadhi ya familia ambazo zimefiwa na ndugu zao. Kwa hiyo ningeomba Director Zege ungewasili ili kuweza kuwakilisha kile ambacho ndugu zetu wamekituma kwa ajili ya dada yetu, familia ya dada yetu Faila na familia zingine ambazo pia tumeshawakilisha. Ya. Naendeleaje?
Fresh.
Uko poa?
Ko fresh.
Ya, tusiwe wazungumzaji sana, tungeomba uwakilishe kile ambacho tumeagizwa.
Kabisa kabisa brother.
Ya.
Ndio hii hapa kutoka kwa ndugu zetu walipo Mamtoni Mauko.
Mambele.
Mbele brother.
Ya, labda wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa msaada huu hapa ambao mmepewa na ndugu zetu ambao wanatokea nchini Marekani?
Mimi naweza nikasema nashukuru sana, ila tunashukuru kwa familia kwa sababu yani wamejitoa na wametuonyesha upendo mojawapo, lakini wasichoke, wazidi Kutoa msaada, na Mungu awabariki kwa wote waliotoa msaada kwa kweli.
Ndio.
Na mzigo wenyewe umefika vizuri, yani haijafika eti ni kipande au wametoa kidogo, imefika vizuri kabisa.
Ndio. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma, ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena. Huwa sisi wana Alexander TV Online tuna kauli yetu, huwa tunasema siku zote kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Big up sana kwenu nyinyi ndugu zangu ambao mnapatikana Marekani, ambao mliwasilisha misaada yenu kwa familia hizi hapa ambazo sasa hivi tumeshawafikishia mizigo yao. Siku zote tunasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Endeleeni kuwa na moyo huo, naamini Mwenyezi Mungu atawasaidia kwa kila jambo ambalo mnalifanya. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma, kistuka mfupa una. Nyuma ya kamera niko na director Piche na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.